Birthday ya Nandy ni balaa, licha ya kwamba mwanadada huyu hayuko Bongo, yuko mbali na familia yake, lakini huko aliko ameona kusiwe kimya, apromoshe bonge moja la birthday party. Bana, yuko nchi za nje Nandy, ameenda kwenye shughuli zake kwa sababu unafahamu ukiachana na issue za mziki, Nandy amekuwa ni mtu ambaye ni mchakalikaji kweli kweli kwa upande wa biashara, hajapoa wala haboi. Kwa ni mtu ambaye amekuwa na visafari vya hapa na pale vya kwenda Dubai na nchi nyingine nyingine. Sasa this time birthday yake imemkuta huko aliko. Watu wanajiuliza, je, siku atakayotia mguu Bongo, mume wake atampatia zawadi gani? Mume wake atampokeaje? Kwa sababu unafahamu kwenye birthday ya Billnass, Nandy kitu ambacho alimfanyia Yes, alimpatia zawadi ya mbuzi Na mambo mengi sana ambayo tuliweza kuyashuhudia kwenye ile birthday. Sasa this time sijajua itakuwaje kwenye birthday ya bebe wake, ya mke wake huyu, kwa sababu tu hapa ninapokuambia tayari Billnass ameona tu licha ya kwamba yuko mbali mke wake kipenzi huyu anaopendana tangu enzi hizo na hizo, walivyokuwa na Ndera na nani sijui huko. Yani kuna namna tu, yani udogoni kuna majina mengi sana ambayo watu wanaitwa, lakini ndo hivyo wakasogea wakasogea mpaka sasa hivi ni mume na mke wenye mtoto wa miaka 2. Nandy pia ameweza kutuonyeshea umri wake sahihi wa sasa hivi, lakini nikwambie tu kwamba Billnass amepromosha bonge moja la ujumbe, bonge moja la ujumbe ambalo light kama ndo ungekuwa ni mke ama ndo ungekuwa ni mpenzi, ujumbe huu hakika unakutoa machozi. Lakini kwa upande wa Zuchu naye, kuna namna Zuchu amemfungukia Nandy. Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Of course pengine tutarajie tu collab ama tutarajie kazi ya pamoja kati ya Zuchu pamoja na Nandy, kwa sababu rafiki wao unakuja kwa kasi kweli kweli. Kupitia kwenye Instagram page ya Nandy ameweza kushare picha mbalimbali, ameweza kushare posti mbalimbali za siku ya birthday yake. Kwanza hii hapa aliandika a year wiser, yani kwamba kuna namna ameingia kwenye mwaka mwingine, na comment nyingi sana, watu wengi sana wamecelebrate pamoja naye. Yes, watu wengi sana wameweka comment zao za hapa na pale, lakini pia kuna hii posti nyingine ambayo hapa ameweza kuonyesha namna ambavyo birthday yake ilivyokuwa huko nje, namna ambavyo ameona na yeye ni vema basi kuandaa party kubwa kweli kweli, hata kama hayuko Bongo, hata kama yuko mbali na familia yake, hata huko pia aweze kusherehekea na watu ambao yuko nao karibu. Lakini ukija kwa upande wa Billnass, yeye kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kushare posti ambaye inamuonyesha Nandy pamoja na binti yao Kenaya. Naya yeye Billnass aliandika, katika sala na dua ambayo kila siku nikiamka huwa nakumbuka kumshukuru Mungu na kusema asante, ni kukufanya wewe kuwa sehemu ya maisha yangu. Nakiri ya kuwa Mwenyezi Mungu amenipendelea sana kwa kunipa mwanamke mzuri, mwenye akili, hekima, busara, upendo. Umenizalia mtoto mzuri na umetenga muda wa kumlea vyema. Unanipa furaha sana kila itwapo leo kwa kunipa faraja, maneno mazuri na maono. Natamani sana ulimwengu mzima ujue namna ninavyokupenda. Kwa bahati mbaya mimi sio mzuri sana wa kuandika. Na hayo ni machache ninayoweza kusema, mengine nitaandika kwenye kitabu chetu cha mapenzi yaliyojaa furaha, chenye kutabanisha mazuri yako. Heri ya siku ya kuzaliwa, my everything, my PYG, rafiki yangu aka Mama Kenaya. Ameandika hivyo ujumbe mzito kweli kweli ambao umejaa maneno mazuri na maneno matamu. Ukiyasoma tu hivyo unaona namna gani Billnass anavyomheshimu na anavyompenda Nandy kama mke wake, kama mpenzi wake, na amemuita my everything, kwamba ni kila kitu kwake. Lakini kuna kitu hapo ambacho Billnass amekiongea kwamba yani si mzuri sana kwenye kuongea, lakini mengi sana ataandika kwenye kitabu chao cha mapenzi yaliyojaa furaha. Kwa hiyo pengine wako njiani kutuletea kitabu chao cha mapenzi. Unafahamu hawa watu hawajaanza leo wala jana. Kuna namna fulani hivi wamepita yani kwenye mahusiano yao muda mrefu, hata kabla ya Nandy kuwa na marehemu Boss Ruge walikuwa kwenye mahusiano. I mean kabla, yes, walikuwa kwenye hayo mahusiano. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo ni hivi akizungumza. Watu wengi sana waliweza kucomment kwenye ujumbe huu wa Billnass, by the way. Wengi sana waliweza kucomment, wakashusha pale comment zao wakasema hello, mbona kama kuna namna hivi ndio bwana umeandika kama hivi una machozi yanakulengalenga ama ni vipi? Kwa ni vitu tu ambavyo Billnass amejisikia yeye kuviandika. Lakini kwa upande wa Bibi Zuchu naye hayuko mbali. Kupitia kwenye page yake ya Insta story Zuchu, naweza nikasema hii sijui ni kwa mara ya kwanza.
Kwanza ama ni vipi ameweza kumuishi Nandy birthday yake. Unafahamu wawili hao walikuwa na bifu, yes, walikuwa hawako sawa na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa kuna namna sasa hivi tofauti zao kidogo ameziweka mbali, na ndio maana kuna baadhi ya posti pia unaweza kumuona Nandy pamoja na Zuchu pamoja. Yeye Zuchu ameandika happy birthday to our African princess official Nandy. We celebrate your greatness sister. Yeye na amemuita sister kwa kumheshimu kabisa, yani kwamba anamwambia kwamba happy birthday, happy birthday ile siku yako ya kuzaliwa African Princess. Unaona Nandy, tunafurahia ukubwa wako dada, kwa maana kwamba amempongeza na mambo mengine kama hayo. Ni posti ambayo imependezesha watu wengi sana, wengi sana wamependa kuona kitu kama hiki kwa wasanii kupostiana, lakini pia kuna namna vile vile inaonyesha ile love, inaonyesha upendo kweli kweli. Kuna hii posti nyingine ambayo Nandy aliandika tu, alionyesha namna ambavyo party yake ilivyokuwa huko aliko, lakini kwenye caption aliandika 32. Kwa hiyo Nandy ametimiza miaka 32. Ukijaribu kuifikiria miaka 32 na mtoto wake ana miaka 2 na ndoa yake pia na miaka 2, kwa unakuja kuona kwamba Nandy ni ameolewa akiwa na miaka 30. Kwa wale watu ambao oh, mimi umri wangu jamani, oh jamani jamani, subiri wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi. Nandy ametulia mpaka miaka 32 yake, amempata mwanaume wake huyo na mtoto sasa hivi wanaye. Sasa wewe kitu cha kujitia pressure na kuangukia pua huko kisa una haraka ya ndoa, shauri yako. Comment nyingi sana hapa. Kuna wengine hawaamini katika umri wa Nandy. Unaona huyu ameandika birthday my love, anasema happy birthday team November. Lakini mwingine hapa alicomment akasema kumbe Nandy ni Scorpio pia, I see that why I like you. Anasema oh, hongera sana, unaonekana kama wa 2000. Lakini mwingine amesema Nandy amevaa expensive Roman, nguo yake aliyoivaa hapo kuna namna ni tamu kuitazama, yani ni nzuri nzuri fulani hivi. Komenti nyingi sana hapa kwenye hii posti ambayo Nandy ameonyesha birthday yake namna ambavyo imefanyika huko nje. Lakini pia ukija kwenye upande wa hii posti nyingine ambayo ameposti maputo maputo bana, katika muonekano fulani hivi wa gold gold, watu wengi pia wameweza kuweka comment zao katika kusherehekea birthday wakiwa na yani birthday ama kumuishi Nandy kwenye birthday yake. Achilia comment yako hapo. Lakini pia kuna waje wameanza kuidisi post ya Zuchu najua. Alafu hapa kwenye nanilia nimeona pia hadi comment ya Tanasha. Tanasha yuko na urafiki wa karibu sana na Nandy. Kama ulikuwa haulijui hilo, ni urafiki wao na umekuwa ni wa muda mrefu sana. Hata Tanasha akija Bongo yuko radhi asikutane na watu wengine wowote wale, lakini akutane na Nandy. Na hapa comment yake imekuwa ya kwanza kabisa akiandika happy birthday beauty. Yani amemuishi birthday, Tanasha amemuishi Nandy birthday. Lakini mwingine aliandika birthday Nandy, huyu ni Gigy Money. Na Nadolz aliandika birthday shogangu, Jokate aliandika birthday beautiful. Unaona wengi sana, Flaviana Matata alimuishi hapa na wengine wengine. Mwingine anaandika birthday boss Nandy, Mungu azidi kukuinua na kukutunza wewe pamoja na familia yako. Mwingine akaandika hii hapa, mnaenda kutumia hela za ndoto zangu kufanya party. Yani wengi sana wameweza kucomment hapa, kucomment, lakini kuna namna nimeonaona huko mitandaoni kwamba Billnass ni kama alimwahidi hivi gari Nandy. Kwa pengine Nandy huko akirudi kuna bonge la surprise yake ambayo inamsubiria pale airport. Yes, inamsubiria pale airport kwa sababu Billnass ni mtu ambaye anaga show ndogo ndogo na ametulia tu na hii caption pap. Sasa hajafanya mambo mengi kwa sababu hayuko Bongo. Sasa atakaporejea huko ngoja tukae kwa kutulia. Neno moja kwa Nandy, kama Zuchu ameweza kufunguka na kumtakia kheri bibi Nandy licha ya kuwa na utofauti wa muda mrefu, wewe kwa nini usiongee kitu? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni